Tumbo lake liligeuka kama begi. Yaani alikubeba wewe miezi 9 bila kuchoka kusema labda akutue. Alikubeba mpaka asubiria miezi 9 ama miezi 12 ili aweze kukutoa katika ulimwengu, uje kuonana na mengi ambayo hujawahi kuyaona. Baada ya kukaa muda mrefu kwenye tumbo lake ama katika dunia aliyokuandalia yeye, lakini alitamani ipo siku moja akutoa katika ulimwengu. Simzungumzii mtu yoyote hapa, namzungumzia mama, kiumbe jasiri kilichobeba husika kutaka kukutunza wewe miaka yako yote mpaka utakapojielewa. Ama kweli Mungu amewapa kipaumbele wakina mama. Wakina mama wamepewa ujasiri mkubwa na moyo wenye subra. Yaani sio kitu rahisi kuweza kubeba kiumbe tumboni mwake miezi 9 mpaka miezi 12, na hata wengine hupoteza maisha yao kisa kutoka katika ulimwengu. Hata ukisema umpe pesa, magari na vitu vyenye fahari kubwa duniani, lakini mama atujalie ni upendo kutoka kwako tu. Yaani hahitaji pesa nyingi kama mpenzi wako uliokuwa naye sasa. Inaumiza sana kwa watu wanaodharau kina mama. Yaani mama yake mzazi alomhudumia yeye miezi 9 tumboni kwake, alimtoa katika ulimwengu, eti anakaa na mdharau. Ulimwengu na mambo mengi ambayo hayo mengi ukiyatumia vizuri yanakuwa kama fursa. Mama yangu we, naomba unisamehe kama nishakukosea, lakini leo nimekaa mwanako, nimegundua kwamba wewe una maana kubwa katika ulimwengu. Siwezi kukufananisha na kitu kingine chochote, maana siwezi kupata mama kama wewe. Yaani hiyo ahadi iweke hata wewe kwa mama yako. Kama ushawahi kumkosea basi kamuombe msamaha. Mama ni kiumbe chepesi sana kwa kukusamehe katika maisha yako. Tofauti kubwa, huyo na mpenzi wako atatumia muda mrefu kutaka kukusamehe, lakini mama yako anachukua muda mfupi kukusamehe. Muombe msamaha mama yako hata kimoyomoyo tu. Ujaribu kumpelekea hata mchele kilo 1, utaona atakavyosahau yote. Yaani upendo wa mama hufananishwa kitu chochote katika ulimwengu. Mama yako mzazi alisumbuka miezi 9 na wengine tubeba mpaka miezi 12, lakini hawakuchoka katika ulimwengu. Tena walitubeba tu wakiamini siku moja sisi tutakuja kuwa kama wao. Na hao ndo wazazi wetu. Huyo ndo mama. Ukizungumzia kiumbe ambacho cha msingi katika ulimwengu ni mama. Sisemi kama baba sio ya msingi, lakini mama ana dunia yake ambayo ametengenezewa. Tusatazame vibaya kama kioo, bali tutazame vizuri kama nuru iliyokuwa angani. Tusifananishe wao kama chakula, tufananishe wao na vitu vya msingi ambavyo vyenye umuhimu katika maisha yetu. Mama yangu we, Mungu akupe pumzi ndefu, siku moja uje kula unachokula mimi mama yangu. Makala hii nimeandalia kwa ajili ya mama wote, ambaye msomaji wako na mwandaji wako ni mimi Simon Chiboko, na hii ni Onematembo Stories.